Mambo vipi mtazamaji wa Baharia Online TV ambaye sasa hivi unatutizama na kutufuatilia kupitia channel yetu, channel ya YouTube kwa kuandika Baharia Online TV. Unaweza ukashangaa niko wapi? Unaweza ukashangaa muonekano wangu ni muonekano wa baridi kidogo, ni muonekano ambao unastahimili sana kwenye mazingira ya baridi. Kwa upande wa wakati sasa hivi ni saa 7:09 usiku. Ni siku nyingine tena mtazamaji, tumefika hapa kwa ajili ya kuona mambo machache tukuonyesha ambayo jamii inayafikiria yapo, lakini haiamini kama yapo. Wengine wanaamini, wengine wanaamini hayapo. Sasa sisi tumefika hapa tukuonyeshe kwamba haya mambo yapo na yanafanyika ndani ya jiji la Mbeya. Ni katikati ya makutano ya barabara. Makutano haya barabara ni barabara pacha, barabara nne, na eneo hili ni eneo ambalo lina mataa pia, eneo maarufu sana hapa jijini Mbeya, wengi wanapenda kuliita Mafiati. Niko hapa majira haya usiku tunaambiwa na tunataarifiwa kwamba kuna biashara inaendelea hapa, kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo si vya kawaida, na biashara hii ni biashara haramu kwa mujibu wa sheria za Tanzania, kama ambavyo ameendelea kutueleza. Ni biashara ambayo madada wanajiuza, ama wengi wanasema madada poa wanapatikana hapa. Mwanaume anakwenda anampata binti na binti anapokea kiasi cha fedha. Hii inafanya kwa kificho sana katika mtaa huu hapa. Na nikiangalia mbele yangu kuna wakina dada ambao wanaranda barabarani, lakini pia nikiangalia mkono wangu kushoto pia kuna kina dada ambao wanaranda. Wakati nimekutajia saa hapa ni saa 7 usiku sasa hivi. Ukipita unaulizwa unataka nini, tukusaidie nini, nini tukupatie wakati huu. Ukijiongeza basi nao wanajiongeza, mnatoka mnakwenda sehemu. Sasa leo tunataka tukuonyeshe, japo ni habari ngumu kidogo kuifikia, ni habari yenye shida kidogo, tutakuonyesha na tutakusimulia hali ilivyo. Tutaona wanafanya fanyaje, biashara ikoje, nani wauzaji, wananufaika vipi, hasara zao ziko wapi, hatari ambazo wanazipata. Hata mimi sijui kama nitatoka. Fuatana nasi, tuna mambo mengi sana. Jina langu naitwa Baraka Mwakabungu, mtangazaji wako. Niko na Fadhili Ngailo kama mlinzi, lakini leo anatumika sehemu hizi mbili. Ya kwanza ananilinda, lakini ya pili anakuwa kameramani, yani mtu ambaye anaendelea kudirect video zote ambazo unaziona kupitia Baharia Online TV. Asante, fuatana nasi. Mtazamaji, kama nilivyokujuza kuwa tunaangazia biashara ukahaba, lakini mpaka sasa safari yetu imekosa mafanikio kutokana na kukimbiwa na wahusika kila tukifika kuzungumza nao ama kunasa video za siri wakiwa pembezoni mwa barabara ya Mafiati. Haijawa shauku yetu kuacha taarifa hii, na hapa tunakumbuka msemo wa wahenga unaosema mvumilivu hula mbivu. Baadaye kidogo tunapata taarifa ya kuwa ili tupate mafanikio ni lazima tutumie usafiri wa pikipiki ama bajaji, na hapo ndipo tunaamua kuanza mchakato wa kupata usafiri huo ili kurahisisha kazi yetu. Hapo ndipo tulipoamua kutafuta usafiri wa pikipiki kwa kuzungumza na mmoja wa waendesha pikipiki ambaye pia alitueleza kwa kina hali ilivyo, mtazamo ulivyo katika jamii.
Niwahi kwenda hapa na mtu wakahisi kama nipo.
Ah.
Walivyoniona mimi wakatulia. Nikasema wewe yangu hamna shida.
Ah, okay.
Anatuletea mteja.
Ah.
Kwa ndio, lakini huwa polisi wanajitahidi kupita hapa mara kwa mara, lakini wakishaona watu wameshapita basi wanarudi eneo la tukio kama kawaida. Yaani inapita tu dakika 10, dakika 15 wanarudi eneo la kazi kama kawaida.
Mm. Tayari ukirudi pale unawakuta.
Unawakuta.
Na hii ya kusema wanafunzi pia wanafunzi wanafanyaga hiyo kitu, yaani kwamba hivyo vya hapa katikati zile wakiishiwa hela kwamba huwa wao pia nao wanajiingiza hii kitu.
Wakiishiwa hela wanaingiaga huko. Huko huwa wanaingia. Japo mimi sina uhakika sana na hizo, ila wanaingiaga wanafunzi, wanaingiaga.
Eh, maka mara nyingi watakuwa na
Na hata wenyewe hao ukikutana nao
wakiwa mgeni wanakuwa
ukiuliza bwana vipi, sasa mimi nasoma chuo, mimi mbona niko Mzumbe. Unaona?
ili jua hapa niko salama.
Na watu wanapenda sana wanachuo. Yaani ukisema wanachuo, mwanachuo hamna shida, twende.
Yeah.
Shilingi ngapi?
Ah,
Hataja bei yoyote anataka kutaja basi ndio hivyo. Na ndio maisha.
okay. Na kuna uhusiano gani, yani najaribu kulinganisha kitu kimoja hapa. Kuna uhusiano gani mtu ambaye ametoka kupiga ulabu hapo, amelewa kwa mfano, na anataka hiyo kitu. Hii nimekuwa mara nyingi sana.
I say, yani akishatoka, yani tena mimi nikwambie kitu.
Eh,
Mtu akishapiga ulabu hapo, Yaani si stimulation, si unasema kama stimulation na ile steam inakuwa kama imeongezeka hivi.
eh. Of course pombe inaleta steam. Imekuwa kubwa.
Akitoka hapo, yaani anaomba kama si bodaboda sisi anaambia simama. Ndio unamsimamisha pale, anaingia anapiga, kitoka anakaa kwenye pikipiki unampeleka nako.
Kuna msubiria?
Au kama sio si ni issue ya muda mfupi, yaani hata dakika 5 hazipiti.
Okay.
Yaani wale sio wamejiwekaje pale sijui wale, sio wamejiwekaje, yaani sio wanatumia vitu gani kuweza uchewe haraka, sio wanatumia vitu gani sijui.
Hiyo uchiwe haraka.
Lakini wenyewe wanasema mimi huku tayari shamaliza. Kuna watu wengine wanakichelewa sana, anambia bwana usinijue. Nikuta dada moja anasema we dakika 5 zimepita bado hataki kumaliza. Dakika 6, 7 nikamwambia bwana nipe cha. Anachokifanya anachukua ile kabisa. Akiona dakika zinazidi dakika 6, 7 hajamaliza, namwacha hapo.
Na tukaanza jaribio la kuzunguka na bodaboda huyo, lakini tulikosa mafanikio. Ama kweli mambo mazuri hayataki haraka. Baadaye tunapata taarifa ya kwamba wapo sehemu, lakini sharti twende na usafiri wa bajaji kuweza kuwafikia na kuzungumza nao. Na hapo naambiwa pia mbinu nyingine rahisi sana kuwapata ni lazima sisi tujulikane kama wanunuzi, na hapo ndipo tunaamua kuvaa uhusika na kuingia katika majaribio ya ununuzi kutokana na hali ilivyo, na kutana na dada mmoja anayefanya biashara hiyo ambaye pia jina lake nimelihifadhi. Tunaanza mazungumzo ya makubaliano ya biashara yetu pasi na yeye kujijua.
Mnaziweza nyie shota.
Mambo.
Kikwetu.
Mambo.
Wako mbona cheka? Twende.
Shingapi?
Pesa. Nishinga.
Kubwa hiyo rafiki.
Nishinga. Nishinga. Shuka basi na utaongea.
Kulala. Kulala baridi.
Wapi unalala? Shuka tembea.
Sasa ndo tunaelewana, tunaelekezana.
Una chumba wapi?
Niko maeneo karibu na kwa mama John hivi.
Twende tukashote pale basi na imeisha.
Nataka nijue kwanza bei ya kulala.
Ah, mimi silali huko Mama John huko siendi.
Kulala mbali.
Nani anaenda?
Maeneo haya short time wapi?
Pale mbele 10,000.
Chumba 10,000.
Kila kitu yani mimi na twende.
Sasa subiri kwanza tuje kana.
Hapa sio pazuri, twende mbele mbele. Anakusubiria wote watakusubiria. Twende, twende kitu, ingilia pale. Wote wanakusubiria.
Sasa unaambia tu dada tujaelewana vizuri na wewe dada.
Shilingi ngapi unayo bebe? Ondoa bajaji twende pale mbele tukajadiliane. Hapa sio pazuri.
Baba tukosea.
Huyu nitamwambia yeye, huyu nitamwambia. Kasemaje pale mbele?
Wapi? Pale mbele.
Hii guest wanajua kabisa mademu wapo wana hela. Mimi nimekuja tu kusalimia. Twende pale mbele pale.
Tusimame.
Hapo wanajua mademu wapo wana. Tunaenda guest ya nyuma huku. Una shilingi ngapi?
Nilikuwa najadiliana na mwenzangu hapo.
Una shilingi ngapi?
Njoo tujadili. Au
Twendeni hata wote chumba kimoja, mimi na shida gani? Mimi sinaangalia hela bwana.
watu wawili?
Shida iko wapi?
Mtu mabla zake.
Watu mapacha, blaza kitu gani? Kwa tunaenda na mapacha. Mbona wewe ukifa analisi mke wako kwa mke kwa ndugu wako?
Bro, wewe angalia unaloweza kufanya.
Mimi naenda niende na huyu tu basi nakutania.
Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Na hiyo ndiyo hali niliyokutana nayo hapa leo, na hakika imenishangaza sana. Dada huyu katika mazungumzo yetu ananieleza mambo mengi mabaya na magumu anayokutana nayo katika biashara hiyo ya ukahaba.
Yaani nasema hivi, hapa zamani walikuwa wanaokota maiti sana. Miaka hiyo sisi tuliokuta wakongwe wa zamani. Kwa sababu ya nini? Mtu akimwambia twende huko anaenda. Huko twende Mbozi anaenda. Kwa hiyo ni kama sheria, uruhusiwi. Wewe una haja gani uende Mama John huko hapo? Mtu anakutumia anapotaka. Umeelewa? Yaani hata ukusanye hizi simu uchukua mwanamke hapo mtajisumbua. Au niondoke mjaribu afu mtasema kweli dada umetambua. Huyu wa bodaboda anajua, lakini eti majaji wao hujawaeleza. Wa bodaboda wanawaambiaga wateja wao.
Kama umefeli bro.
Twende tunaenda short time.
Sijui labda kama nataka short time. Na kama ndio ulikuwa unataka kwenda naye.
Hamna. Nimefeli hapo.
Hey, yani ubebe mtu wa kwenda naye akakae hapa. Ukikuta umeenda naye ana wauni. Kwa yani unaona mimi hapa nakuta labda na wauni. Yaani nakwambia hata siku nyingine ukienda Madanguloni, ukikuta mtu anakubali kwenda naye eneo uliopo wewe lolote lile.
Yule demu utamuona kama yuko vizuri, lakini sasa yuko vizuri.
Unakuwa na kikosi cha
Kwanza umgusi. Lakini ninakokuambia kwenda shota, wewe ni mgeni kununua. Unajua kabisa demu huwezi kumgusa.
Ukipata madhara.
Yaani nasema hivi, hapa zamani walikuwa wanaokota maiti sana. Miaka hiyo sisi tuliokuta wakongwe wa kubanga. Kwa sababu ya nini? Mtu akimwambia twende huko anaenda. Huko twende Mbozi anaenda. Kwa hiyo ni kama sheria, uruhusiwi. Wewe una haja gani uende Mama John huko hapo? Mtu anakutumia anapotaka. Umeelewa? Yaani hata ukusanye hizi simu, uchukua mwanamke hapo mtajisumbua. Au niondoke mjaribu afu mtasema kweli dada umetambua. Huyu wa bodaboda anajua, lakini eti majaji wao hujawaeleza.
Feli
Wa bodaboda wanawaambiaga wateja wao.
hapo umefeli bro.
Twende tunaenda short time.
Sijui labda kama nataka short time. Hamna. Nataka kwenda naye. Umefeli.
Hey, yani ubebe mtu wa kwenda naye akakae hapa. Ukikuta umeenda naye anawauni. Kwa yani unaona mimi hapa nakuta labda na wauni. Yaani nakwambia tu siku nyingine ukienda Madanguloni, ukikuta mtu anakubali kwenda naye eneo uliopo wewe lolote ile. Yule demu utamuona kama yuko vizuri, lakini sasa yuko vizuri.
Unakuwa na kikosi cha
Kwanza umgusi. Lakini ninakokuambia kwenda shota, wewe ni mgeni kununua. Unajua kabisa demu huwezi kumbeba. Mimi hata uje na gari lenye nembo la polisi siondoke. Beba. Mimi hata uje na gari lenye nembo la polisi siondoke.
Haikuishia hapo. Utafiti wetu pia ulibaini hata watoto wadogo wanajihusisha na biashara hii walio chini ya miaka 18, na hii biashara inahusisha watu wawili, yani mtu wa kiume na mtu wa kike. Hivyo hata watoto wa kiume walio chini ya umri wa miaka 18 walikuwa katika eneo la tukio wakiuliza biashara hiyo, yani wakitaka kujua kama kuna dada anayejiuza waondoke naye. Hii biashara haijali umri, ukifika hapa utaona mengi zaidi. Na hii inanitafakarisha, inanifanya niwaze jiji la Mbeya na uhalisia wa biashara ya ukahaba. Nina hakika umeona hali halisi mtazamaji wetu, lakini je, wewe unayepita mazingira haya Mafiati unayaona haya? Wajua uhalisia wa jambo hili ama wasikia tu? Ni swali lililonifanya ni msimamishe mkazi mmoja wa maeneo haya, naye atueleze ukweli wa mambo hayo. Je, yakoje na je, nini kinaendelea? Pasi na mafanikio hakutaka kunieleza jambo lolote, aligoma kabisa kuzungumza. Baharia TV, kazi yetu ni kukuonyesha, na umeona kinachoendelea hapa jijini Mbeya. Mbeya nimewavulia kofia na nimevua kofia kwa maksudi kabisa. Tumetumia takriban dakika 45 mpaka saa moja kukamilisha jambo hili ambalo ni msingi sana wa kufahamu namna jiji la Mbeya lilivyokuwa. Kukua kwa jiji kwa wenzetu kunafanyika kwa mambo makubwa sana msingi, lakini kwa maeneo ya hapa Tanzania kuna baadhi ya mambo ambayo yanaonyesha kwamba jiji limekuwa. Sasa sifahamu hili ambalo tumekuonyesha leo ni kwamba jiji limekuwa au hali ikoje. Tumefanikisha na umepata kuona vitu vingi sana, mambo mengi sana ambayo yanaendelea, changamoto wanazokutana nazo, lakini pia namna ambavyo biashara hii inafanyika, mfumo wake ulivyo, wakina dada wakiwa wamepanga mstari wakisubiri watu kuona hali itakuwaje na wakikaribisha wateja kama wahudumu wengine ambao wamekuwa wakifanya, lakini kuna lugha ngumu sana zinazotumika hapa. Haya yote tumekuonyesha kupitia Baharia Online TV. Jiji la Mbeya limekuwa, jiji la Mbeya limechangamka. Haya yote yanapatikana hapa hapa Mbeya, katika eneo la Mafiati na maeneo mengine ambayo tumetajiwa kwamba huduma hii inapatikana. Wao wanaita huduma kwa mujibu wa maelezo ambayo wameyatoa, lakini sisi hatufahamu kama ni huduma au ikoje, inatambuliwa au haitambuliwi, lakini sheria inalikataza hili kulifanya. Kuna aina nyingi sana za ukahaba. Kuna ukahaba wa kimya kimya, kuna ukahaba wa massage, kuna ukahaba wa barabarani. Leo tulikuwa tunaangalia ukahaba wa barabarani ambao umekuwa ukifanywa na wakina dada hawa, wengi wanaoita madada poa. Asante kwa kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu, kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tunaendelea kukuhabarisha. Wakati huu ni usiku wa manane, tunakuhabarisha taarifa hii, lakini kuna taarifa nyingi sana zinakuja. Jina langu naitwa Baraka Mwakabungu, nyuma ya kamera yuko Fadhili Ngailo Pazo. Asante, naendelea kufuatilia Baharia Online TV.